E bwana, ile tunaanzia hapa sebleni hapo ambapo linatokea fumanizi bamba moja matata sana. Jamaa anakutwa na mchepuko, analitoa noma. Mchepuko anafanikiwa kuchomoka, anakimbilia juu. Sasa wakiwa hapa chini, jamaa anapigwa kofi. Ah, imagine hilo kofi ni hatari. Pigwa kofi, jamaa anamwambia, "Unapiga mikofi? Unapiga mikofi?" Ah, toka ndani kwangu. Toka ndani kwangu sasa hivi. Sitaki kukuona hapa ndani. Toka na usiwe kurudigi tena hapa. E, bidada anamwambia mimi nimeambiwa nije hapa, una mwanamke ndani. Obei kanaambia nije, kama nataka kukufumania wewe nije sasa hivi, ndio maana mimi nikaja. Jamaa anasema Obei ndo amekwambia? Obei huyu. Sasa na Obei na yeye akawa anakuja. Ehe. Obei, njoo, njoo mama. Njoo hebu njoo. Njoo uje useme yote. Obei, si uliniambia kwamba huyu ni malaya? Mpaka mimi nilikuwa namfukuza mke wangu, uliniambia huyu ni malaya anajiuza. Si wewe uliambia nakaga pale Riverside na ushaimdakaga pia Sinza. Si wewe? Na ukaniambia ushamuona mara nyingi sana anapakizwa na wababa kwenye marenji Obei. Si ni wewe Obei? Obei kimya, Obei aibu. Yaani, jamani mimi nilikuwa tunaongea story. Yaani Obei unataka kunigombanisha? Bwana yule bidada akawa kumletea noma, akamfukuza akamtimua. Sasa kesho yake akawa anafukuzwa pia na mama yake wa kumlea, anamwambia anamrudisha kijijini. Obei anaanza kulia, jamani, mama yangu sio kanirudisha kijijini, mimi sitaki kwenda kuolewa na watu wa kijijini, sitaki kwenda kuchunga ng'ombe, nisamee na kupenda, nitajibehave sasa hivi. Okay, sawa, mamake akawa amemuelewa, akamtafutia kazi tena sehemu nyingine. Umeona mwana mama amedili huyo, lakini sasa Obei wala yeye yani yuko busy anamkonyeza bosi yani. Uko busy. Ingekuwa ni ungechukua mfanyakazi ungefanyaje? Lakini pale wakawa wamekubaliana contract nini pale, wakapeana contract vizuri kwamba atafanya kazi, atafanya kazi fresh. Bosi akawa amempitisha. Sasa jioni yake bana, wakati mambo yuko amekaa na angalia zake TV, ghafla Obei akaja na kikanga, amekuja na kikanga, anatembea kwa mwendo wa madaa, hatua moja moja, huko anakula bablish. Eh, anaelewa kwa madaa vibaya mno, anangatangata hizo lips, anamwambia bosi, bosi, mimi siwezi lala mwenyewe, mimi ni mtoto naogopa, ndio maana natafuta tafuna hata hii bablish kidogo nipige pigie kelele, lakini mimi siwezi lala mwenyewe. Kama inawezekana twende basi, hata twende tukalale. Eh, na hizo ndio hivyo umekaa hapa, hamna hata mtu wa kushikashika kati mimi niko. Twende basi tukazishikashike usiku mzima. Basi nikamwambia wewe unakucha. Jamaa kama amemind pale, akasimama akamtimua, akamwambia kesho nisikuone hapa. Obei akawa amelikoroga tena huku kama hivyo. Sasa siku zimepita, miezi ikaenda, mama akawa amempatia tena kazi sehemu nyingine kwa baba mwingine. Kwa hiyo akawa ameenda pale, wakakubaliana, akapewa contract vizuri fresh. Akasema bwana, sasa hivi mimi nitafanya kazi kwa heshima. Lakini jioni yake tena, wakati ule mbaba yuko zake amepoa anaangalia TV kama kawaida yake, Obei na kindoo cha kudekia taratibu, anaimba zake, kwetu Tanga, mimi nimezaliwa Tanga, kwetu Tanga najua kukata miuno. Sasa baba anamshangaa anasema, huyu mtoto vipi? Lakini akafanya kama vile hajamuona.